Kuna mautu al-adiyu na mautu al-adabiyu. Anarudia, kuna mautu al-adiyu na al-mautu al-adabiyu. Hapo Mtume akisema kufa kwa shehe ni kufa kwa ulimwengu, si ndio? Mnanielewa jamani? Ni kwamba kuna vifo vya aina mbili. Kuna kifo cha kawaida na kifo cha kimaadili. Sawa eh? Kuna kifo cha kawaida kile cha mtu kutoka roho, kile ni kifo. Lakini pia mtu anaweza akafa kimaadili, hana maadili hata kidogo. Hapo mbele yako tutaelewana hapo kidogo hapo. Tutaelewana kidogo hapo. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo kwamba Mtume akisema kufa kwa mwanachuoni kufa kwa ulimwengu, manake ulimwengu utakaaje na maadili bila mashehe? Hakuna. Hakuna. Ulimwengu haukai bila maadili, bila mashehe. Haya, ngoja nitoe mfano. Mtume anasema laisa minna man la yarhamu saghirana wa yuwaqiru. Mtume asema sio mwenzetu asiyemhurumia mdogo wetu, asiyemheshimu mkubwa wetu. Tunaelewa vizuri? Sio mwenzetu, maana si muumini mwenzetu asiyemhurumia mdogo wetu wala asiyemheshimu mkubwa wetu. Wazee ninyi wafani nyinyi, lafdhu likija kwa nakira linamaanisha nini?
Linafahamisha umumi, inaenea.
Kuna misemo inakusanya watu kadhaa na kuna misemo inaenea. Naelewana jamani? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema laisa minna man la yarham saghirana, saghira hapa kaleta neno kwa nakra, asiyemhurumia mdogo wetu. Maana yake kwamba mdogo wetu kiumri, wewe kama una umri mkubwa usipomhurumia mdogo wako kiumri, Mtume akwambia si mwenzetu. Neno kabirana Mtume kaleta kwa nakra, mkubwa wetu, maana mkubwa wetu yoyote, mkubwa wetu kwenye familia, mkubwa wetu wa kuzaliwa, mkubwa wetu wa madaraka, mkubwa wetu wa nini. Hapo utakapoweka mkubwa yoyote, mkubwa yoyote. Mwalimu Raji, hebu niangalie. Wewe ni mwalimu kiongozi wa mwalimu? Mwalimu tu. Kwa hiyo pale shuleni pale pana mwalimu kiongozi. Hawa walimu wengine wote wanatakiwa mtii yule pale, ikiwa hajawaamrisha kinyume na maadili ya kazi. Katika familia, mkubwa wa familia ni baba, si ndio? Kwa hiyo kwamba watoto wakimuitika baba, wakimheshimu baba, baba akawaheshimu watoto, mama akamheshimu baba, si ndio? Baba akamhurumia mama, hiyo familia itakuwaje? Itakuwaje semeni jamani? Tunaelewana? Madrasa mna mkuu wenu pale, anatakiwa ahurumie wale wadogo. Jamaa, tunaelewana? Hiyo familia itakuwaje? Nenda hivyo hivyo kwenye kitongoji, kuna mwenyekiti wa kitongoji pale, atakiwa ahurumie wale raia pale.
Kama kuna jambo gani hilo litaleta madhara awaambie, na wale nao wamheshimu. Hicho kitongoji kitakuwaje? Msikitini je? Msikitini tu mkamheshimu imamu wenu, imamu naye akahurumia maamuma wake, huo msikiti utakuwaje? Sasa angalia sasa kinyume chake. Kinyume chake kwamba kwenye nyumba baba hana huruma na watoto, na watoto ikajua kwenye mioyo yao kwamba baba hana huruma na sisi, watamwitika? Hiyo familia itakuwaje? Mbaya mno eh? Baba hana huruma na mkewe, kama ilivyo kwa watu wengi sasa hivi. Hana huruma na mkewe. Mke wake ndio mahali pa mafunzo ya ngumi. Amekwenda huko amekula vitu vyake, akija vibao, matepe, nini, mpaka mama anazoea kupigwa. Huyu mama naye akasema sasa huyu mume gani? Hiyo familia itakuwa jambo, itakuwa mbovu. Mtume kazungumza kwa maneno mafupi sana, laisa minna man la yarham saghirana wa yuwaqir, sio mwenzetu. Chukua hilo hilo ndugu yangu, lipeleke maeneo unayotaka, lipeleke maeneo unayotaka. Katika nchi raia wakaheshimu utawala na utawala ukahurumia wananchi wake, hiyo nchi itakuwaje? Itakuwa nzuri. Mtume kasema maneno mafupi sana, lakini wallahi misikitini ipo. Shemeji Kanyamu, kwenye uratibu elimu ipo, kwenye mashule upo, kwenye misikiti upo, kwenye taasisi ipo, kwenye maneno mafupi, lakini yapo yakifuatwa kunakuwa kuzuri kabisa. Niko na nyinyi jamani? Kwa hiyo kwamba kumwacha Mtume Muhammad pembeni maana yake kwamba watu hao lazima wafe kimaadili, lazima. Ndio maana Mtume kusema kufa kwa shekhe ni kufa kwa dunia, maana dunia lazima ife. Angalieni yalivyo kwenye dunia yetu leo. Kwenye dunia yetu leo mtu anatamka utadhania amevuta bangi. Anaweza akasema tu kwamba bwana, sitaki wale watu walikozi pale wakae pale, wahamishwe pale, wapelekwe Magamba. Utajisikiaje hapo? Bwana ana nguvu. Wewe umejenga kibanda chako hapo, unaambiwa utoke. Una kadaru kako hapo, unaambiwa utoke. Ni kufa kwa maadili. Sasa alulamau warathatul anbiya. Mtume kaondoka, wanaorithi kazi yake ni hawa mashehe. Wewe unafurahi akifa shehe, wakati kama unafikiri vizuri huwezi kufurahi kifo cha mtu yoyote, huwezi kufurahi.